Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Sasa hili la pili, Mungu anamwambia Farao, wape watu wangu ruhusa. Ni amri, wape watu ruhusa. Hautaki pigo hili, nenda kushughulika na mipaka. Akishapiga eneo moja harudi, anaenda hatua ya pili. Na ndio maana ni muhimu sana unapoomba uwe na masikio ya kusikiliza mwongozi wa Roho Mtakatifu. Inawezekana unapiga pale pale ambapo palisha ushaga pamaliza zamani. Kinachokusumbua leo kipo kingine kimejificha. Wewe unapiga adui ya jana ambaye hayupo, maana umeshammaliza. Mungu anataka akuongoze upige na eneo lingine la pili. Sasa mwambie Roho Mtakatifu, niongoze. Roho Mtakatifu, nipe macho nione kama leo nimepiga hatua moja, nataka nipige hatua ya pili. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe macho, niongoze, nashughulikia ngome gani nyingine. Hebu Bwana akupe macho na maongozi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo usikopi na kupesti. Wewe kuna staili yako Mungu anataka aitumie. Angalia Biblia, vipofu ni wale wale. Kuna mmoja alipakwa matope, mwingine aliambiwa pokea kuona, mwingine aliwekewa mikono. Unaona? Naona watu kama miti inatembea. Akabandika ya pili, akaona vipofu wale wale, staili tofauti tofauti.